Naam, karibu katika Saa ya Bahari kutoka hapa Ayin Safi. Mamia ya watu wameandamana nchini Bangladesh kudai uwajibikaji baada ya ndege ya kivita ya jeshi la anga kuangukia shule moja katika mji mkuu Dhaka na kusababisha vifo vya watu 31 wakiwemo wanafunzi 25. Watoto hao wengi wenye umri chini ya miaka 12 walikuwa karibu kurejea nyumbani kutoka shule siku ya Jumatatu wakati ndege ya jeshi la anga ya Bangladesh ilipoangukia kwenye shule yao na kuwaka moto, ambapo jeshi lilisema kuwa ndege hiyo ilipatwa na hitilafu ya kiufundi. Wanafunzi wa shule hiyo na wengine kutoka vyuo vilivyoko karibu waliandamana wakati maofisa wawili wa serikali walipotembelea eneo la ajali jana, wakitaka wapatiwe idadi sahihi ya waliokufa na kupaza sauti, kwa nini ndugu zetu walikufa, tunataka majibu. Kwingineko katika mji mkuu, mamia ya wanafunzi walioandamana, baadhi yao wakipunga fimbo, walipenya lango kuu la sekretarieti ya serikali ya shirikisho wakitaka mshauri wa elimu ajiuzulu. Kituo cha Jamuna TV nchini Bangladesh kimeripoti kuwa polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi na kutumia maguruneti ya sauti kutawanya umati huo, ambapo imeelezwa kuwa wanafunzi wapatao 80 walijeruhiwa katika vurumai hizo. Usiache kulike na kusubscribe. Hii ni Saa ya Bahari kutoka hapa.